Fumbo la maamuzi binafsi. Ukiniuliza moja ya somo muhimu ambalo nimejifunza kwenye maisha kwa vitendo, nitakwambia ni pamoja na fumbo la maamuzi binafsi, yaani the mystery of personal decision. Fumbo hili linahusisha uhusiano uliopo kati ya maamuzi yako, wanaokuzunguka na hatima ya maisha yako. Fumbo la maamuzi linahusisha mambo manne makubwa. Jambo la kwanza, kuna maamuzi ambayo kila mtu atayaona sio sahihi, ila wewe kutoka moyoni unajua ndio uamuzi sahihi unaopaswa kuufanya. Usiingie uoga, chukua hatua. Ni bora kutoeleweka na watu wachache kuliko kupoteza hatima yako ya kudumu. Jambo la pili katika fumbo la maamuzi binafsi ni kwamba kuna maamuzi ambayo dalili za nje zinaonyesha unatakiwa kusubiria, lakini ndani ya moyo wako kuna msukumo mkubwa sana unaokutaka uchukue hatua kwa haraka, hata kama kwa nje inaonekana sio sahihi. Kumbuka, macho yako ya ndani yana nguvu zaidi kuliko ya nje. Sio kila jambo utalielewa kwa mapana mwanzoni. Fanya kilicho sahihi kulingana na msukumo mkubwa wa ndani ambao unakunyima utulivu. Jambo la tatu la kulikumbuka kwenye maamuzi ni kwamba maamuzi makubwa muhimu kwenye maisha lazima yakutenge na baadhi ya watu. Ukiwa muoga kupoteza watu, hauwezi kusimama au kufanya unachotaka kwenye maisha. Kumbuka, sio kila mtu ataambatana na wewe siku zote za maisha yako. Kuna watu wanakuja kwa sababu na majira maalum. Sababu yao ikisha au muda wao ukisha, itabidi tu uachane nao, hata kama itakuwa na maumivu. Ndiyo hivyo inatakiwa kufanyika. Jambo la nne la kukumbuka ni kuwa kuna maamuzi ambayo mafanikio yake hayako kwenye hayo maamuzi, bali yako kwenye muda gani utakaofanya maamuzi yenyewe. Kuna vitu ukichelewa kuvifanya leo, basi gharama yake ya kuvipata tena huwa ni kubwa sana. Kuna watu ukichelewa kuachana nao leo, huwa wanakuja kukuletea maumivu na hasara kubwa sana ambayo unakuja kujilaumu hapo baadaye. Badala ya kusubiria kila kitu kiwe sawa ndiwe uamue, dhamiria kuwa utakuwa na ujasiri wa kuchukua hatua mara moja bila uoga wowote. Hata leo kwenye maisha yako ninajua liko fumbo hili la maamuzi litakuwa linahusika kwa namna moja au nyingine. Unachotakiwa kuifanya, usiogope. Fanya maamuzi. Chukua hatua ambazo unajua ni sahihi kwako, hata kama hazieleweki na watu wengine, lakini umefika sehemu na kujiridhisha kwamba ndicho unachotakiwa kukifanya. Kwa sababu kumbuka, maamuzi utakayochukua ni wewe ndio utakayebeba gharama yake, na kuto kuchukua maamuzi pia madhara utakayoyapata, wale unaohofia hawatabeba gharama ya madhara hayo ya wewe kutofanya maamuzi, ila wewe mwenyewe ndio utakayebeba gharama hiyo. Je, umeshawahi kukutana na hali hizi nilizoeleza katika kufanya maamuzi? Maombi yangu ni kuwa Mungu akutie nguvu upate ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi bila kuchelewa. See you at the top.